Hebu tuingie sasa kwa Central Intelligence Agencies, kwa ofisi za wana CIA. Huyu ndiye mduzi wake. Unaona? Huyu ndiye mduzi wake. Jina lake ni Quaker Wells. Quaker Wells akuwa kwenye ofisi, ako hapa basi na wana CIA wengine. Mwanzo hapa ni CIA headquarters. Pale utakuja kupata pia jamaa kwa jina la Scott Atkins, ni moja kati ya wale watu wanakaaga tu kule kwa ofisi. Ala, wanamfuata jamaa wetu. Walimkosa kwa dakika kadha wa kadha. Walimkosa kwa dakika kadha wa kadha. Mwanzo wanamfuata, unasikia huyu jamaa ni muhimu sana. Sasa walimpata akiwa hana bag. Walimpata akiwa hana bag lile ambalo lilikuwa limebeba pesa. Wololo yaye. Sasa ni kumfuata. Na nataka ushike. Hawa ni wana CIA kwa ofisi. Na yule jamaa Billy Pope ni jamaa muhimu sana kwenye kikosi cha wana CIA. Na kwa hivyo ndio sababu unaona wanamulika kila pale ambapo ako hapa, basi bila shaka pale wanamfuata. Lakini materrorist na wao wanafuata jamaa wetu hapa basi Billy. Billy anafuatwa na materrorist, nao wana CIA wanafuata kujua huyu jamaa ako wapi. Mwanzo huyu jamaa ni muhimu sana kwao, mbele kuna mission fulani alikuwa anawaandalia wana Central Intelligence Agencies, yani wana CIA shasha. Ala, alikuja akajiseti ndani ya taxi na akaambia Jack Kandere hapa basi aumerie. Jack Kandere akaumeria. Materrorist na wao wako na yeye bampa tu bampa kosa. Materrorist wako na yeye bampa tu bampa, maskini wa Mungu. Na kisha sasa huyu mkuu wa materrorist ndiyo huyu Sivia, ama ukipenda Javier Hernandez. Javier Hernandez hapa basi bila shaka pale ndiye mkuu wa materrorist. Mkuu wa materrorist na kikosi chake cha materrorist hapa basi bila shaka pale wanafuata jamaa wetu. Jack Kandere akaambiwa nataka uende tu pahali ambapo hapa basi unaweza enda. Sasa jamaa wetu alichukua simu Billy Pope akaandikia wana CIA mawasiliano, ujumbe mfupi, yani short messages, SMS. Akawaambia ninafuatwa na materrorist na naomba usaidizi wa dharura, naomba usaidizi wa dharura na naelekea pahali fulani. Sasa pale ambapo aliambia wana CIA anaelekea hapa, basi akaambia Jack Kandere, nataka unipeleke pahali hapo. Mwanzo anataka kutafuta pahali ambapo sasa wana CIA wanaweza kumpata, kwa hivyo akapatia Jack Kandere direction, yani kumwambia pahali ambapo anataka kupelekwa. Lakini yule Xavier Hernandez ako na ujuzi wa kikompyuta kiasi kwamba mawasiliano baina ya jamaa wetu Billy Pope na wana CIA yeye anaipata, ana hijack. Unaona? Ana hijack ikuwa kwa hewa. Kwa hivyo venye ambavyo jamaa wetu anaambia wana CIA, yeye anaweza hapa basi bila shaka pale moja kwa moja kujua venye jamaa wetu, yani yule terrorist anajua venye jamaa wetu Billy Pope anawasiliana na wadozi wake kule kwa ofisi za wana CIA. Kwa hivyo akiambia wana CIA wampate pahali fulani, materrorist wanakuwa wameshafika awali. Wana CIA ndio hawa wamepata habari mwenzao yuko hatarini anafuatwa na materrorist. Mwenzao yuko hatarini anafuatwa na materrorist, na alikuwa kwenye mission moja muhimu zaidi. Lakini materrorist wameshapata habari pale ambapo huyu jamaa anaenda, na materrorist wakafika kabla hapa basi wana CIA hawajafika. Wa ni kubaya sasa, ndugu mpenzi mtazamaji, huyu Billy Pope